1675, lakini baada ya kuachia rasmi kibao chetu cha siku ambacho tuna kilaunch rasmi kinakwenda kwa jina Tupatii. Zuia tu hapo ulipo msikilizaji, kwa sababu utakuwa unazungumza naye moja kwa moja na kusikia kile ambacho maybe unahitaji ukisikia kutoka kwake. Vigo Bees, unajua katika panda shuka za maisha pakosi changamoto, na mlima unapopanda kuna sometimes unakwea, unapokwea mara kidogo umeshateguka nini na nini.
Naam. Naam.
So kwenye mziki, katika safari ya mziki wa kizazi kipya, we kama artist ambaye hivi sasa umekuwa vizuri kimziki, unahisi kuna changamoto zipi ambazo unapitia?
Naam. Naam. Ah, mziki una changamoto nyingi sana.
Mm.
Mziki una changamoto nyingi sana. Kwanza changamoto ya kwanza nimekuambia ni pesa.
Mm.
Pesa mziki unataka uwe na uwe umejipackage. Unaona?
Mm.
Alafu ndo sasa upange strategy zako sasa.
Yeah.
Unaona, ujue huu mziki, unajua ukitoa ngoma kama hivi lazima ukiwa na strategy zinakuja baada ya kuwa uko na pesa.
Yeah, sure.
Uko na pesa, umepata mtaji, ukitoa ngoma kama hivi, strategy ya kwanza, ukisha release ngoma, unaifanyia media tour.
Mm.
Media tour ndo kama hivi ma interviews na nini, unatembea, unatembea, you package yourself.
Mm. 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 Yeah, sure.
Alafu una make sure ngoma zako zinakuwa distributed kwa all digital platforms, yani kwa mitandao yote ya kijamii, unaelewa?
Mm. Mm.
Kule ndo pesa zinapatikana. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kama ni upande wa shows, shows zenyewe hazilipi vizuri hapa Kenya kwanza kwa ujumla.
Mm. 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 Mm.
Unless uko na manage, na nini connection mzuri ndio unaweza pata show mzuri sana, lakini mara nyingi show zinakupatia mpunga tu wa kawaida.
Yeah. Mm.
Unaona? So pesa iko kule kwa mitandao ya kijamii. Unaona? Pesa iko kule kwa mitandao ya kijamii.
Alright. So ina maana
So challenge zipo na bado inaendelea.
eh.
Kuna siku nilienda show mbali sana.
Mm.
Hizo hizo show hizo hizo.
Mm. Mm.
Nikaenda show mbali bwana. Tumeenda tumefanya show kule, wenyeji kule ndo walikuwa wameniita mimi. Kufika kule tulienda na Shepherd show. Kufika kule bwana, show tumefanya, pesa bana hakuna bana.
Mm.
Watu wamesepa nayo bana. Pesa tulikuwa ni show ya mlango.
Mm.
Watu wameenda na pesa.
Mm. Mm.
Eh.
So kumbuka umechoma mafuta na nini.
Na ni mbali, tumetoka mbali.
Mm.
Ilibidi tu tujibambanye hapo, tukajipanga tukarudi, lakini sasa nikaona hii ni lesson. Siku nyingine nikaenda show na marehemu Ali B.
Mhm.
Ilikuwa Kikambala pale.
Mm.
Tumeenda tumefanya show. Sasa kuna wasanii waliperform. Ilikuwa ni mimi ni perform ndo Ali B apande stage.
Mm.
Unaona? Kufika time yangu ya kuperform kulikuwa na mashabiki wakaanza kuteta sijui nini, ikabidi Ali B apande, nikawa sita perform pale. So siku perform, hiyo pia ni challenge.
Mm.
Kabla ujulikane kuna mitihani mingi sana.
Yeah, sure, sure.
Unaona? So yule mwenye club pale ilibidi anipangie show, ndo nikapangiwa tena show pale na Enoch Bella, nikarudi tena kwa mara ya pili, ndo nikaenda nikaonyesha uwezo wangu, na mpaka sasa hivi wale watu wananitafuta, yule jamaa arudi bwana.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So challenge zipo, ziko mingi sana, ukianza kuzi outline huwezi kuzimaliza. Katika girl kata, oh baby kata.
Yeah, na kibao cha Kata ni kibao ambacho umekitoa juzi kati tu, bado ni kibichi, sio?
Naam.
Na Kata kinaashiria nini? Mtoto wa kike akate. Unajua kuna hizi vitu vyako ambavyo unaviwahi kuvisikiza ni vitu ambavyo kidogo vinaleta mshiko mshiko hivi kwenye club, unaelewa? Naam.
Naam, so mimi unajua nina strategy moja.
Mm.
Nilikuja kuangalia kwamba Wakenya wako na mashida zao bwana.
Mm.
Ukiwaimbia kitu chako sijui ukimwi unaua, nani atasikiza?
Mhm. Mhm.
Watu wako na shida, unawaongezea shida. So mimi huwa nawapigia midundo ya Club Banga, yani niwarushe wasahau shida.
Kama una stress wewe jiachilie na hii biti.
Unaona? Kama wewe kama una stress zako, hebu ingia kwa mitandao yangu pale, search Vigo Bees, sikiza midundo na unasahau hao maneno.
Mm, mm, mm,
Unaona? Kata inaashiria kwamba ni msichana, namwambia acheze.
mm,
Unajua wanawake ndio maua mapambo ya dunia, unaelewa?
mm, mm,
So katika klabu pale kama mwanamke anacheza, wanaume wanafurahia, si ndio?
mm, mm, kabisa.
Yeah, ndio maana ya kata. Tunakata kuanzia Mombasa mpaka Dar es Salaam. Unasikia Mombasa mpaka Dar. Vipi leo tukate ngoma? Vipi leo tukate ngoma? Tingisha kiuno, tingisha bega, zungusha kiuno kando unapita. Unavokata ndo najazika. Na wamaliza masela wanadatisha. Kata, kata, kata katika girl kata. Oh baby kata, oh mami kata. Unavokata ukizungusha.
Unapofanya bam bam bam. Kata katika girl kata, oh baby kata, oh mami kata, unavokata, ukizungusha, unapofanya bam bam bam. Midundo, yani spika zipasuke, nasema cheza mpaka che. Hey. Nasema cheza mpaka che. Hey. Yani pombe zimwagike, tingisha kiuno, tingisha bega, zungusha kiuno kando unapita, unavokata ndo najazika, na wamaliza masela wanadatisha. Yeah. Oh baby kata, oh mami kata, unavokata, ukizungusha, unavofanya bam bam bam. Katika girl kata, oh baby kata, oh mami kata, unavokata, ukizungusha, unavofanya bam bam bam.
Ya kibao cha Kata, msikilizaji, kinatufikisha dakika 40. Mwendo saa 3 nitakuwa na kudondoshea mtasari wa habari. Kumbuka unazidi kutegea Voxy Radio kwa masafa 95.0. Ndani ya Vox Mtaani, iwe kama mjanja. Leo tuko na msanii Vigo Bees kuhakikisha kwamba tuna launch kibao cha Tupati. Bana, kabla tuja launch hichi kibao, una maana gani kusema Tupati, kaka?
Naam. Tupati yani tupige sherehe. Ya, mimi namaanisha tupige sherehe kwa sababu gani? Kwanza unaona nimekirilizi muda gani? Wa Disemba, kwa sababu hii miezi yote imebaki wanasema ni ya baa. Kwa sababu kuna Novemba, kuna Oktoba, kuna Novemba, kuna Disemba, miezi yote ni ya baa na watu watapati, na ikizingatiwa watu wako likizo. So ndio nasema tupati, tupige sherehe sana.
So lazima watu wapige sherehe, lazima watu wapige sherehe, hata kama senti hamna, tutacheza na za mkopo.
Naam.
Ndio hicho kibao, msikilizaji, Tupati kutoka kwa mwanangu Vigo Bees kwa mara ya kwanza ambapo tunakiachia kupitia masafa 95.0. Nite Call the Beat.
Tupige sherehe leo ni wikendi, stress weka chini, tokea stendi, wacha tupati, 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 tupati. Tunakesha ba, japo tatizo pesa, tatizo pesa, tatizo pesa. Tunakesha, tunatesa, japo tatizo pesa, tatizo pesa, tatizo pesa. Tunakesha ba, japo tatizo pesa, tatizo pesa, tatizo pesa. Tunatesa, japo tatizo pesa, tatizo pesa, tatizo pesa. Twende lowesha dera, tupo mpaka kesho, tunakula sherehe, tupo mpaka kesho. Faima tingisha mama, tupo mpaka kesho. Sherehe tupo mpaka kesho. Sherehe leo ni wikendi, stress weka chini, tokea stendi. Wacha tupati, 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 tupati. Huyu wanani we kaka, tuko na yako tena tunakula bata we kaka, kuna tu Tupo mpaka kesho. Ni wikendi, wacha tupati.
Yeah, yani watu wapige sherehe hadi kieleweke. Eh bwana, anaitwa Vigo Bees, Vigo Daddy. Msikilizaji, nambari ni 0724111675. Comments kwake, mazungumzo kwake, wakati ndo sasa 0724111676. Pia unaweza kunivutia waya hapa msikilizaji, tukafanya mazungumzo na msanii huyu iwapo kuna swali lolote kwake. By the way, kibao kizuri, wakati unaofaa ndo wakati kama huu tu katika likizo. Of course sherehe lazima ipigwe, lakini pia tukiangalia ndugu yangu, hata kama umesema uchumi ni noma, lakini hivyo hivyo la katambe katambe.
Kaende kuende.
Naam, tukiangalia kuhusiana na wasanii ambao wapo nyuma yetu ambao wanategemea ama wanategea support kutoka kwako wewe kama Vigo Daddy, vipi kusaidia katika wasanii ambao ni chipukizi, unafanyaje fanyaje ama mikakati ipi ambayo unahakikisha kwamba ufanye mziki peke yako unainuka wewe tu peke yako, lakini pia unaweza fanya kazi na wasanii wadogo ili pia nao waweze kuinuka?
Naam. Ya, unajua kwanza lazima mtu mwenyewe akuje papo. Unajua kama nilivyotangulia kwamba bidii ya mtu ndio inapeleka mtu mahali pazuri. Mimi nikiona mtu ana bidii, lazima nitamsupport, siwezi kumwacha.
Mm.
Na kumsupport kwangu labda naweza fanya naye ngoma.
Mm.
Unaona tukifanya ngoma, ngoma inaenda. Mimi najua mimi uwezo wangu pale ulipofikia.
Mm. Naam.
Nikifanya ngoma, ngoma inaenda. Na kupitia mimi atakuwa ameenda pia yeye.
Mm. Mm.
Unaona kuna vitu pia nitamuelekeza zile strategy zangu ambazo mimi nimezitumia kufikia pale mahali nimefikia. Mimi si mchoyo wa fadhila kwa sababu hatuko sawa.
Mm. Mm.
Si kila mtu anataka mwenzake afanikiwe.
Mm.
Kwa sababu mtu mwingine anasema huyu nikimsaidia akifanikiwa si atanishinda.
Mm.
Na kila mtu anataka kuwa yeye ndo yeye ndo kusema.
Mm. Mm.
Mimi nitawasaidia wale ambao watanikujia.
Mm.
Kama mtu atanionyesha kwamba yeye anataka kusaidiwa, nitamsaidia pale ambapo mimi naweza.
Mm. Mm.
Siwezi sema kwamba nitamsaidia nimwahidi vitu vikubwa ambavyo labda mimi sio uwezo wangu. Mimi nitafanya pale ambapo mimi naweza nafika, basi nitamwambia mimi hapa ndugu yangu hapa ndo naweza kufikia hapa.
Mm. Mm.
Kama kufanya ngoma, kama kumdirect vile anaweza, vile anafaa kufanya.
Shukran. Mm.
Ya. Alafu tujikaze tufanye ngoma kwa studio ambazo zinafanya ngoma quality, kazi quality, yani kazi nzuri, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza sema ndugu yangu hanisapoti, unaona?
Mm.
Sawa, pia mimi naweza kuwa nataka, lakini ukiangalia kazi yenyewe iko chini.
Iko chini ya sure, sure, sure.
Unaona? Inakuwa ngumu mtu hujui utamsupport vipi. Mwingine anasema ni support tu, lakini hata hajui ni support gani yeye mwenyewe anataka.
Yeah.
Unaona?
Naam, 0724111676 ndio nambari msikilizaji, utakuwa unanipigia simu unazungumza na msanii wa siku ya leo, na pia unaweza kudondosha jumbe yako fupi kwenye nambari ya 0724111675. Uko na comment gani kwake? Kazi kwako. 0724111675. Na pale kwenye kunivutia wani 0724111676. Kwenye kopo rafa jamaa anasema Vigo Daddy, kazi iko fiti, tunakubali kazi zako.
Naam. Asante sana ndugu yangu.
Shukran sana kwa jumbe. Na mwingine anasema hapa anapongeza tu kipindi. Shukran kwa kudondosha jumbe fupi hapa, nami nitakuwa napakua 0724111675, na pia unaweza kunipigia simu kwenye nambari ya 0724111676. Hello Daniela kutoka Washington DC, napongeza huyo msanii amenibamba sana kiukweli, hiyo amapiano tu
Asante sana. Asante sana.
amapiano imekuwa. Alafu Sinya wa bodaboda kutoka Minjila pale Malakoteni, nafagilia tu kipindi nikisema tuko pamoja. Vigo Daddy, asante.
Asante sana.
0724111676 unaweza pia kunipigia simu. Lakini ndugu yangu Vigo Daddy, tukiangalia kwenye soko la mziki wasanii wengi sana, na siwezi kusema ni asilimia ngapi, lakini unakuta Wasanii wa kaunti ya Tana River wako na chuki wao kwa wao.
Naam.
Ukiangalia bado hawajainuka, lakini chuki imejaa tu. Wewe kwa kweli unaona nini kinachosababisha chuki baina yenu nyinyi kama wasanii?
Mimi sina chuki na mtu kwanza.
Mm.
Ya, alafu hilo swala la kwamba watu wako na chuki wenyewe kwa wenyewe mimi silijui.
Mm.
Ya, sijui kwamba kuna kitu kama hicho kinaendelea.
Ehe.
Ya, na kama kinaendelea labda kinasababishwa na kile nilichotangulia kukisema tu kwamba labda mtu yaona mwenzake anamshinda, ambapo hili soko liko huru, liko free.
Mm.
Sawa?
Mm.
Soko liko huru, hili liko free kabisa. Yaani wewe ni ufanye kitu chako kizuri kiende.
Mhm.
Hakuna mtu atakwambia hiki kisiende kwa sababu eti nini.
Mm.
Hakuna mtu anaweza zuia mtu kusikiliza mziki mtamu au mziki mzuri.
Mm. Mm.
Mtu atasikiliza mwenyewe kwa mapenzi yake kwa sababu wewe umefanya kitu kizuri.
Mm.
Kwa hiyo hapo hakuna haja ya kushindana.
Alright.
Hii game iko free, kila mtu acheze pati yake, twende tu.
Alright, so unapozungumzia kusema kwamba wewe huna bifu na wasanii wengine, je, kwako wewe, kwa mtazamo tu wako wewe kama Vigo Daddy, wasanii wa Tana River, je, wako na umoja?
Naam. Wasanii wa Tana River sidhani kama wako na umoja.
Nini kinachosababisha kutokuwa na umoja?
Sijui kwa sababu mimi mwenyewe unajua kuwa na umoja lazima mkae chini, labda mkipata muda wa kukaa chini mpange strategy zenu vile mtajitoa.
Mm.
Labda ule muda wa kukaa chini watu hawajaupata, hawakupanga wajue vile wataenda.
Mm. Mm.
Unaona, kuna kitu kama hicho.
Yeah, so ushauri wako wewe kwa wasanii wa Tana River kwa kutokuwa kitu kimoja, unawashauri nini hasa?
Mimi wacha niwaambie kitu kimoja jamaa zangu, kwamba unajua kidole kimoja hakivunji chawa.
Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Na hii tasnia inahitaji watu wengi ndio usonge. Peke yako huwezi enda mahali.
Ni kweli.
Huwezi songa hata mita moja, huwezi.
Mhm.
Unahitaji watu wengi.
Mhm.
Sasa mimi kwanza, mimi kama Vigo B.
Mhm.
Vigo B mimi na timu yangu. Sio ni hivi, mimi na timu yangu, mimi nafanya kazi na timu yangu. Huu muziki unapenda teamwork.
Mm. Mm.
So tukiwa na teamwork huku pale mahali ambapo mtu angekuwa labda anaweza shindwa kufika, ataona amefika kirahisi kwa sababu ya teamwork.
Yeah, yeah.
Kuna vitu hujui mwenzako anajua, anakuambia basi hapa unafanya hivi na hivi na unasonga.
Mm.
Lakini tukiwa tunatengana basi kila mmoja yeye anajipata yeye ndio yeye.
Mhm.
Nafikiri maendeleo yatakuwa kidogo sana.
Alright, 0742411676 ndo nambari ambayo utakuwa unanipigia simu, lakini pia utakuwa unanidondoshea jumba yako fupi kwa nambari ya 0742411675 ndo nambari ambayo utakuwa unanidondoshea jumbe yako fupi, msikilizaji, ama pia unaweza kunipigia hiyo simu kwa hizo nambari. Naam, Vigo, jumbe nyingi ambazo naziona hapa kwenye kopo la Rafa ni za kupongeza mziki wako, na pia naona jamaa wanasema vipi, wasanii wengi hutoa sana nyimbo za mapenzi.
Naam. Mimi nasema shukrani sana.
Acha kwanza tupokee simu mbili tatu, alafu tumalizie hizi jumbe. Vox Radio low.
Poa.
Hey, safi sana, inakuwaje?
Vipi buda? Chonjo, anasemaje Vigo B?
Bwana shwari, mimi niko fiti, niko fresh, niko poa kabisa mzee.
Kama kawa. Chonjo kabisa buda. Sasa
Naam.
labda mimi nikisema komenti zangu
Mm.
ni kwamba mimi ile kitu naomba ni kwamba Vigo B, yani katika maoni yake,
Naam.
Mm.
mara nyingi hao wasanii ingekuwa vizuri kwanza katika introduction wawe wanaweza kufanya introduction ili tujue huyu anatokea wapi, huyu anatokea wapi, kwa sababu kwanza kama Vigo B hilo ni nickname ambayo amejipa kama msanii.
Naam. Naam.
Mm.
Kwa hivyo kwanza angefanya introduction, aseme mimi natokea mahali fulani, yani ka introduction kidogo ambako kana
Tupate kumjua, tupate kujua huyu ni nani, kwani hapa ni wapi?
Naam, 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 naam. Naam.
Exactly. Ingekuwa vizuri sana hata wewe Vigo B mambo yake pia yanatubamba sana,
Naam. Naam. Oh, asante sana, asante sana.
Si mabaya, si mabaya, sio?
si mabaya, si mabaya. Pia wawe na mbinu ambao wangekuwa wanafanya challenge, yani kidogo, yani wawe wanaweza ku
Eh.
Sawa, shukran, shukran. Same same question and same question pia nayo naweza kudondoshewa pale kwenye kopo la Rafa. Jamaa anasema kule vipi huyo Vigo Daddy jina lake kamili aitwaje bana?
Naam. Eh bwana,
Huyu ni mjukuu toka maeneo ya Lake Kenyatta kule Mpeketoni Lamu.
naam.
Alafu Jackson Kasiwa anasema akiwa Kasakairo, huyo jamaa yuko poa, asirudi nyuma, tia bidii, kaza buti kijana.
Naam. Asante sana. Asante sana.
Naam, tuje utuelezee nyumbani ni wapi ndugu yangu. Unajua watu wanataka kujua home ni wapi na majina kamili ya kitambulisho ni yapi.
Yeah, so mimi kwa majina kwanza, naitwa Musa Nyondo.
Mm.
Sawa?
Mm.
Naitwa Musa Nyondo, Vigo B ni jina la, ni artist name, tunasema ni stage name katika usanii.
Mm.
Unajua lazima ukuwe na brand ukiwa msanii. So you brand yourself to be something, right?
Mm. Mm. Mhm.
Yeah. Nyumbani mimi ni Kwale.
Mhm.
Yeah, nyumbani ni Kwale, Coast, Kenya kwa ujumla, yeah.
Mhm.
Tana River pia huku ni nyumbani na ndio maana niko huku mpaka sasa hivi.
Mm.
Yeah.
Right. Mwingine anasema nakupata Musa aka Vigo B, nakutambua Ray kutoka Isoe. Big up twakutambua mazee.
Asante sana.
Shukrani sana Ray toka washikaji wako wa Isoe.
Asante sana. Asante sana. Eh bwana, ndio.
Wanakupatia support aisee.
Eh bwana, nawashukuru sana. Najua wananisupport sana kikubwa sana.
Naam.
Naam.
Na tukiwa tunamalizia kwa sababu hizi jumbe nazo siwezi kuzimaliza kwa mara moja na time ndio hiyo inazidi kusonga.
Naam.
Wewe kama msanii, Tupati ndio ngoma ambayo umeiachia hivi sasa na ndio ngoma ambayo tunaachia kwa mara ya kwanza ndani ya kituo hiki.
Naam. Naam. Naam.
Vipi, tusubiri hadi lini vitu vingine vitokezee?
Kwanza ukiangalia vile nimekwenda na huu mwaka, mimi nimepiga back to back.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Wasikilizaji huwa wanapenda vitu vya mara kwa mara kwa sababu usitoke kwenye masikio yao.
Mm.
Unaona? Na mimi nilikuwa nimeahidi kwamba huu mwaka ni wangu, mimi ninawapiga back to back. Na very soon, very soon kuna kibao kimoja, kuna kibao kingine kikali sana cha kufunga mwaka, maana hapo nitakuwa nafunga mwaka.
Mm. Mm. Mm.
Nitawaachia Mungu akijalia, kama fikra zangu zitakwenda na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuachilia kibao kingine.
Mm.
Hapo pia nitakuwa nimebadilisha mtindo, wewe utasikia tu. Watu wasubirie vitu vizuri kutoka kwangu. Mimi nawaahidi sitawaangusha katika hili.
Daniela anauliza tu bado swali lingine, anasema we kama msanii sana sana umefocus na type gani ya muziki?
Naam. Mziki wangu kwanza unajieleza.
Mm.
Ukisikiza ngoma zenyewe zinakueleza kwamba huyu jamaa anafanya mziki gani. Lakini pia mimi huwa napenda kwenda na upepo kwa sababu gani?
Mm.
Siku hizi watu wengi ama Wakenya wetu wanapenda kusikiliza mziki wenye uko kwa trend.
Mm, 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 mm.
Unaona? But mimi napiga mziki wowote ambao unakuja mbele yangu. Ya, mimi naweza piga hip hop, naweza chana sana, naweza kuimba, yani nashukuru nina uwezo kwa ujumla.
Mm. Mm. Alright.
Naam.
So tukimalizia, ndugu yangu, wewe neno lako la mwisho kwa mashabiki na unapatikana namna gani? Fursa ndo hii, na ni nini ambacho unahisi umekiacha nyuma, unahitaji msikilizaji pia naye akisikize?
E bwana, mimi nitawaambia nini mashabiki wangu, nawapenda sana, nashukuru pia kwa support yenu kubwa mnanipea kila uchao na pia hamchoki, unaona, kunisupport.
Mm.
Sawa. Kikubwa ambacho mnafaa kufanya, ama unajua mashabiki wetu hawajui vitu vingine, lazima tuwajuze, alafu tunawalaumu
Yeah. Mm. Pasipo wao kujua.
pasipo stahili.
Yeah.
Unaona, shabiki mueleze kwamba nyimbo ziko Boomplay. Boomplay watu wanaingiaje? Unaona? Pale Boomplay mimi napatikana kama Vigo Bees.
Mm.
Ukisearch Vigo Bees unapatana na midundo yangu iko pale, nyimbo ziko pale zimepangika zote.
Mm. Spellings.
Spellings VIGO Bees ya nyuki.
Mm.
Yeah, Vigo Bees, VIGO Bees ya nyuki.
Mm.
Katika mitandao yote ya kijamii ukisearch VIGO Bees ya nyuki unapata pale ngoma zangu ziko pale. Ukienda Spotify unapata ngoma ziko, ukienda Boomplay unapata ngoma ziko Boomplay pale, lakini zimewekwa VIP, huwezi kudownload, utasikiliza tu. Ukitaka kudownload ngoma zangu ingia Mdundo, Mdundo pale ndo ngoma una download ziko pale.
Mm. Mm.
Utapata na Tupati pale. Kwanza huu msimu wa Disemba, wewe download Tupati upati na wenzako ama namna gani?
Ndio goma ambalo tutakuwa tunapati na wenzetu.
Yeah.
Right, shukran sana kaka kwa kuja. Tunasubiria dude lingine, of course ni dude ambalo naamini shabiki ameweza kulipokea kwa uzito zaidi.
Na ndo dude pia nalo nafikiri litakuwa linatesa sana haswa kwenye swala zima la muziki wa kizazi kipya. So shukrani sana kwa kufika pia vile vile na pia kwa kutupatia vitu ambavyo tutakuwa tunapiga sherehe.
Naam.
Unajua unapotupatia ngoma za sherehe ni motivation, unatuambia bana, kesho upige sherehe kijana.
Kabisa.
Anyway, shukrani sana msikilizaji, ndo Vigo Bees kwenye kibao cha Tupati. Natumai pia upande kwako utakuwa unatupatia support ya nguvu kwenye hiki kibao kwenye request hour zetu kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa mwendo wa saa 3 hadi saa 4 usiku, na siku ya Fiesta Friday haswa kwenye entertainment, kuzungumzia chimbuko la muziki wa kizazi kipya, stori za mastaa na mengine mengi zaidi. Awamu ya saa 3, msikilizaji, mimi nitakuwa na kudondoshea mtasari wa habari ikiwa